Taarifa hiyo kutoka kwake Ruth Sarmoi. Nimeona picha ambazo ziko nyuma yangu nikaona tunaelekea kule Marekani. Sasa Wamarekani wameanza kupiga kura za kuamua atakayekuwa rais baada ya Joe Biden kuondoka madarakani Februari mwaka ujao. Wapinzani wakuu wawili ni Donald Trump na Kamala Harris ambaye ndiye makamu rais wakati huu. Duncan Khaemba yuko kule Marekani, amekuwa akifuatilia matukio yote tangu uchaguzi huu uanze. Na Khaemba, ni kipi ambacho kinaendelea mahali ambako upo sasa hivi, sababu hapo awali ulikuwa unaelekea mahali ambako uliko?
Ladies and gentlemen, give it up one more time for Philly's own Snack Time.
Asante sana mwenzangu ya kusikia vizuri kutokana na kelele ambazo ziko nyuma yangu hapa, lakini kwa kujuza tu mtazamaji ni kwamba sasa niko katika kituo cha kupiga kura cha Philadelphia Baptist, ni mojawapo ya vituo vingi katika jimbo hili la Pennsylvania, jimbo ambalo lina umuhimu sana katika uchaguzi huu.
Thanks for watching. My name is Gabe Jordan, and I would like to welcome you all to Joy to the Polls. Absolutely. This is what it's all about. We should be having a good time while we're doing a good thing, you know. With that said, be sure to follow at Joy to the Polls for more updates, more info, more events, special guests that you wouldn't want to miss.
Ni kwa sababu gani? Manake wagombeaji wote wa urais kwa siku zilizopita wamepiga kambi hapa. Kwa mfano, Rais Donald, aliyekuwa rais Donald Trump siku ya Jumapili alikuwa hapa, jana alirejea hapa na kufanya mikutano miwili.
We're going to have a good time all day, but right now we just want to send some love out to everybody standing in this beautiful line doing a great thing. Make some noise for everybody in the line, y'all.
Makamu wa rais Kamala Harris alishinda hapa mchana kutwa kuanzia asubuhi hadi usiku alipokuwa na tamasha ya Freedom Concert, kumaanisha kwamba ni jimbo ambalo litaamua uchaguzi huu.
We got you covered while you at it. If you're a little hungry, be sure to check out Pizza to the Polls. It's all free. We got you covered. We're going to keep the music rolling.
Wengine wenyewe wanasema kwamba chama cha Democrat wana uungwaji mkono mwingi katika maeneo ya mijijini katika jimbo hili, ilhali chama cha Republican wafuasi wao wengi wako katika maeneo ya mashambani, na ndio maana wagombeaji wote wamekuwa hapa.
Let's get it going.
Vile vile Rais Joe Biden alikuwa hapa siku ya Jumapili kumpigia kampeni. Uchaguzi wenyewe unazidi kuwa mkali zaidi, manake hadi kufikia sasa dakika ya mwisho bado kura ya maoni ilikuwa inasema kwamba wagombeaji wote wako tako kwa bako ama bega kwa bega, hapo ukipenda, wanaangalia na ana kwa ana katika uchaguzi huu. Kufikia sasa uchunguzi ama ripoti zimeonyesha kwamba wale ambao wamepiga kura za mapema ni milioni 78.
Yeah, shout out to all first-time voters.
Hii ni idadi kubwa sana ikilinganishwa kwamba ni zaidi ya nusu ya waliopiga kura kwa jumla uchaguzi wa mwaka 2000 uliokuwa na ushindani mkubwa sana baina ya Rais George Bush na Al Gore ambao ulikuwa na utata.
Shout out to all the first-time voters. It's a good one to be a part of.
Kwa hivyo iwapo wale ambao wamepiga kura za mapema, yani early voting, ni milioni 78, na leo wengi walikuwa wanasubiri siku ya leo, basi bila shaka huenda uchaguzi huu utakuwa na idadi kubwa zaidi na kuwa ndio historia katika uchaguzi wa Marekani. Na vile vile Kamala Harris atakuwa anasubiri kuandikisha historia kama mwanamke wa kwanza kuwa rais hapa Marekani, na sio mwanamke tu wa kwanza, bali mwanamke wa kwanza wa Mwafrika wa Marekani. Na vile vile tayari ameshaandikisha historia kama makamu wa rais wa kwanza. Je, ataandikisha historia katika kama mwanamke wa pili katika uchaguzi wa pili ambao unawapata? Kwa Rais Donald Trump atakuwa anajaribu kuandikisha historia kama rais wa pili hapa Marekani kurejea katika ikulu ya White House baada ya kubanduliwa. Wengine waliojaribu miaka ya 1840 na 1850 na hawakuwa dafu japo mmoja tu. Wanne walijaribu wakachimba chini ama wakagonga nje, mmoja akafaulu wa chama cha Democrat. Je, Bwana Donald Trump ataweza kufaulu ama itakuwa ndio mwisho katika siasa zake hapa Marekani, kikumbuka kwamba tayari ana umri wa miaka 78 ama miaka zaidi ya 78 na ndiye mgombeaji mkongwe zaidi katika uchaguzi wa Marekani. Kwa hivyo hatakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuongoza kampeni hizi. Kwa hivyo ni mchaguzi ambao una uzito sana. Baada ya hapa Mwitili, kwa haraka haraka itakuwa naelekea katika jiji la Washington ambako tutakuwa tunahudhuria kikao ambacho kimeandaliwa na makamu wa rais Bi Kamala Harris atakapohutubia taifa la Marekani, vile vile ulimwengu mzima baada ya uchaguzi majira ya saa 6 za usiku, hivyo kumaanisha kesho asubuhi saa 12 ama saa 1 asubuhi tutakuwa pale Washington. Kwa hivyo baada ya hapa tutakuwa ni jaribu jaribu kufunganya funganya safari kuelekea jijini Washington DC kuona je, ni yapi yatakayokuwa yanajiri, historia itakuwa inaandikishwa upya. Kwa mengi zaidi kutoka kwangu tutazungumza baadaye. Kwa hivi sasa naomba nisitishe hapo. Kutoka hapa Philadelphia, Pennsylvania, kwako studio Frederick Mwichilili.
Shukran sana Duncan Khaemba, mwanahabari wetu ambaye amekuwa akifuatilia matukio yote kule Marekani. Tumevuka milima na mabonde, tumevuka nchi zote hapa Afrika, bara lote, Europa, tumeingia Marekani na tutakuwa tukifahamisha nani ambaye atakuwa akishinda kiti cha urais kule Marekani. Kutoka kule Marekani, mtazamaji wetu, tuchukue mapumziko.